Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini.
Diamond Platnumz amemjibu Marioo kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii.
Nilipostafuta
Tunafahamu kwamba Marioo aliweza kufunguka kuhusiana na Diamond Platnumz kutokwenda kwenye listening party ya album yake ambayo ameweza kuiachia, album ambayo inafahamika kama The God Son.
Diamond alikupa taarifa kwa nini ya kufika?
Hapana, Mbosso alinipa taarifa. Yeah.
Ni ujumbe huo tu nataka nifikishe.
Yeah.
Kwani albums bado zinaendelea zipo? Na wao watazindua album zao.
Listening party ni moja. Na tutwenda.
Eh, kaka.
Hatuji.
Hatuji.
Ah, usiongelee badi. Eti utwenda.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama nao unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki, kwa sababu wewe tayari unafanya vizuri.
Ukifuatilia vizuri mazungumzo ya Diamond Platnumz, ni msanii ambaye alikuwa anaonyesha kumkubali sana Marioo, na Diamond Platnumz kwa maelezo yake yeye mwenyewe aliweza kuona kipaji cha Marioo na kusema kabisa kwamba Marioo tayari ana kijiji chake. Na kama umeisikiliza vizuri album ya Marioo ni moja kati album bora sana kwa upande wangu mimi, na imekuwa na nyimbo nzuri sana ambazo mashabiki wengi wanazifuatilia sana. Msanii Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa akitafsiriwa kwamba ni msanii ambaye mwenye heshima, mwenye nidhamu, upendo, na ni msanii ambaye hana chuki na wasanii wenzake wala mabifu ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa hiki ambacho kinatengenezwa kwa Diamond Platnumz na Marioo kinazidi kuonyesha wazi kabisa kwamba kuna watu ambao hawataki kuona mafanikio ya Marioo, kuna watu ambao hawataki kumuona Marioo akifika kwenye age ya kuwa msanii mkubwa zaidi hapa nchini Tanzania, kwa sababu katika wasanii ambao wanaimba, wanaandika na wanafanya vizuri sana kwenye digital platform zingine zote na pia wanafuatiliwa na mashabiki zao ni pamoja na Marioo. Ukimtoa Diamond, Alikiba, Harmonize, Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambaye lazima utamweka kwenye A-list. So hiki kimekuwa kikubwa sana kwa sababu watu walitegemea jibu la Diamond Platnumz, watu walitegemea kumuona Diamond Platnumz kwenye listening party ya album ya Marioo. Moja kati ya kitu ambacho bora zaidi kwa wasanii kufanya ni kuachia album, kwa sababu hiyo inatengeneza heshima kwa msanii, na Marioo kufanya hivyo ni kati ya wasanii wakubwa ambao tayari wameshafanya hivyo. Diamond mwenyewe ni msanii ambaye akitaka kuachia album au album yake ambayo aliweza kuiachia ya 4 ni moja kati ya album ambayo aliifanyia kazi sana, alipromote sana, na Marioo ni moja kati ya wasanii ambao wameshatokea kwenye event nyingi sana ambazo zimeandaliwa na Wasafi ama Diamond Platnumz. Kwa hiyo tulitegemea kumuona Diamond Platnumz kuwepo kwenye listening party ili kuongeza chachu, kuongeza nguvu, kuongeza ufuatiliaji zaidi wa album ya Marioo, kwa sababu kuonekana kwa Diamond Platnumz kungefanya watu wengi sana waitegee sikio zaidi ya hili ambalo wameweza kuitegea. Yaani sio kwamba album haijasikilizwa au haijafika mjini, imeenda sana, lakini kwa sababu Diamond Platnumz tayari ana upepo wake, watu walitegemea kumuona akiwepo pale na ingekuwa kubwa zaidi ya hivi ambavyo ipo. So kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz anahofia kumpa ukubwa wa Marioo kwa sababu yeye pia ana lebo yake ambayo ina wasanii kama Mbosso ambao wanatakiwa na wenyewe kwenda mbali zaidi, kufika mbali zaidi, lakini anakuwa anahofia kwenda kushow up kwenye event za wasanii ambao huenda anahofia kwamba wanaweza wakafika kwenye level ambazo labda yeye yupo. Hizi ni comment na maoni mbalimbali ya watu ambao wamekuwa wakitoa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. So Marioo ameweza kuzungumza, na ukitafsiri vizuri sura ya Marioo ni kama amejifunza kwamba bana, na mimi kwenye event zenu siji. Yaani kama anaonyesha kabisa kwamba huu ubaya ubwela ambao umeweza kunifanyia, basi fresh tutaalikana, si album bado mnaachia, si kuna event mtafanya, mtatualika tu, afu na sisi hatutakuja. Yaani ukiitizama sura, kwa sababu kwenye jibu lake ambalo ameweza kulitoa amesema inshallah, yaani ni kama na yeye anasema fresh, Diamond kakataa kuja kabisa, kwa sababu amezungumza kwamba Mbosso aliweza kutoa taarifa na simu ziliweza kupigwa pia. Inamaanisha kwamba Diamond alipigiwa simu na Marioo ili aweze kwenda kwenye listening party kusikiliza kile ambacho kinaendelea, kusikiliza album ya Marioo. Lakini licha ya yote hayo, tulitegemea kuona comment chochote kile kutoka kwa Diamond Platnumz. Yani tulitegemea huenda Diamond Platnumz atasema bana, Mdogo wangu Marioo, big up sana, umefanya kitu poa sana, albamu yako ni kali. Labda mimi napenda tracklist hii, au angeweza tu kuposti labda cover tu la album ya Marioo, hata angeweka tu Insta story inatosha, it is enough. Yani inatosha sana kwa Marioo kuweza kuona kwamba my brother Diamond Platnumz he posted me, hata kama ni Insta story ingekuwa poa sana na ingeweza kuwafanya watu wengi sana kutoa heshima na pongezi kwa Diamond Platnumz kwa hiko ambacho amekifanya. Lakini jiulize kwamba kwa nini kwenye mambo mengine tumekuwa tukiona Diamond Platnumz ana support. Yani kwa mfano Diamond Platnumz anapokuwa na jambo lake ni rahisi sana kumchukua msanii yeyote yule na kusema kwamba huyu bana tutafanya naye kitu fulani, tutafanya naye hivi, ili tu jambo lake liende. Kwa sababu kama unakumbuka, moja kati ya kauli ambayo ilienda sana ni picha ambayo kwanza tukianza na kauli ni ile ambayo Diamond Platnumz alisema kwamba wana ngoma na Marioo. Na kama unakumbuka pia Diamond alikuwa na jambo lake, alikuwa na issue yake, alikuwa na event yake. Lakini pia kama unakumbuka picha ambayo Diamond Platnumz aliweza kupiga na Marioo na watu wakatafsiri kwamba huenda kutakuwa kuna ujio mpya wa ngoma ya Marioo pamoja na Diamond Platnumz, ilienda sana na yeye alikuwa ni mshiriki wa kuposti hiyo picha. So ukifuatilia vizuri matukio ambayo Diamond Platnumz amekuwa akiyafanya kwa kuwasupport wasanii wengine ni kwa sababu ya manufaa yake yeye binafsi. Yani ukimwona Diamond Platnumz anamuongelea labda Mr. Blue ni kwa sababu kuna kitu amekitarget. Yani ukiangalia hata ngoma aliyofanya naye, yani kuna kitu unagundua kabisa kwamba mchizi hajakutana na huyu mtu bila sababu. Yani kakutana naye kwa sababu kuna kitu anakitaka. Hivi karibuni alikuwa anazindua Wasafi Festival, Diamond Platnumz aliimba nyimbo pamoja na Marioo. Ukigundua na ukifuatilia vizuri ni kama alikuwa anapushi jambo lake kwamba Wasafi Festival watu walifuatilie, waifuatilie, wajue inaanza lini na vitu kama hivyo. Na Marioo kuimba pale kukasababisha watu wengi sana wakazungumza kwamba ni ngoma mpya ya Marioo bla bla na vitu kama hivyo. Vitu mob sana viweza kuzungumziwa hapo kuhusiana na Diamond Platnumz kuweza kuimba na Marioo kwa pamoja, si ndio bana? So baada ya hayo yote Marioo ameonekana ni msanii ambaye ni kama akiwa na jambo lake kuna wasanii wawili tu ambao atawaalika, yani Alikiba pamoja na Harmonize, kwa sababu wameshafanya ngoma za pamoja sana. Yani kaishaimba na Harmonize nyimbo nyingi pia, lakini pia kaimba sana na Alikiba, si ndio? Wamekuwa hivyo pamoja. Na kama unafuatilia vizuri, baada tu ya kufanya listening party ya albamu yake, Alikiba aliweza kukutana naye, wakakata keki, wakaimba nyimbo ambao wamefanya kwa pamoja. Lakini pia ukifuatilia vizuri, Harmonize ka show love sana kwenye album ya Marioo The Godson, kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye ana share, lakini pia ameweza kuipush kwa kiki ya kwake pamoja na Malaika kama ni wapenzi na vitu kama hivyo. Kaposti sana Insta story, kaonyesha love kubwa sana kwamba jamani Marioo ana jambo lake na vitu kama hivi. Lakini kwa Diamond Platnumz ndo kwanza anakwambia sijui nini nini, lakini sijui wote tutakufa, yani hamna atakayeishi milele. Yani kwa hiyo mambo ni mbio mbio tu, tuendelee kupambana na kila mmoja apambane kimpango wake. Yeye kaachia goma pamoja na Zuchu na wameendelea kulipromoti na kuonyesha kabisa kwamba Diamond ni kama kaonyesha kabisa kwamba hajakisikia kile ambacho amekifanya Marioo. Yani hana habari kwamba hapa mjini kuna album inaitwa The God's Son. Hiyo ndo maana yake, hiyo ndo tafsiri halisi. So Marioo tulipiga naye story na hizo clip nimekuwekea hapo mwanzoni ambazo umezitizama pia, ni kile ambacho kinaonekana wazi kwamba jamani kama amemind sana, Marioo amekasirika sana. Lakini pia kama unakumbuka hiyo kauli ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz hapo, na yenyewe pia ilikuwa ina mantiki ya kulipeleka jambo la Diamond Platnumz liende mbali zaidi. Yani hawezagi kufanya kitu bila kuwa na sababu. Diamond hajawahi kufanya kitu bila kuwa na sababu ya msingi kwamba mimi nakupromote wewe au nakufanyia jambo fulani wewe, ila ujue tu mimi na jambo langu. Yani lazima awe na jambo lake. Yani kwamba ukisikia amemtaja Juma Nature ujue tu kuna jambo lake. Ukisikia tu amemtaja msanii sijui hivi na hivi ujue Diamond ana jambo lake. Tusifichane, tuambiane tu ukweli. Wasanii inabidi msapotiane, mpeane support. Sio kusema kwamba wasanii hawamsupport Diamond Platnumz, no. Basi na yeye aonyeshe hiyo support. Yani sio aonyeshe kwa baadhi tu ya wasanii, kwa sababu tayari Diamond yuko kwenye edge kubwa sana. Yani kwenye engo ambayo yuko Diamond Platnumz ni mbali kuliko hao wasanii ambao wanafuata. Yani kwa sasa hivi kuna wasanii ambao wanahitaji kupata Kupata connection kutoka kwa Diamond Platnumz, awaambie kwamba jamani, usipite hapa kwa sababu ukipita hapo utakutana na mtu fulani. Yani yeye kwa sababu tayari alishapita huko na sidhani kama anaweza akarudi tena huko, umeona. Kwa hiyo anatakiwa kuwasaidia sasa hawa kina Marioo, kuwapushi waende, umeona, wafanye vizuri pia, lakini sio kuwakunjia. Yani tulitegemea Diamond aweze kushow love. Jamani, au followers mlionao ambao uko nao huko Instagram ni followers ambao wanatakiwa kuona majambo kama hayo. Sasa una followers milioni 10, ukimposti Marioo unapungukiwa nini? Yani unamposti tu temporary post, utafuta hata after 24 hours, basi mweke hata Insta story. Mbona kuna Insta story za ajabu tu mnaweka, washikaji zetu, yani mnaweka tu afu fresh, watu wana view tu. Yani kwa nini usimweke Marioo na The Godson, album bora kabisa mimi ambao nimeweza kuiona? Mweke tu mdogo wako. Yani weka tu cover la album afu andika tu mdogo wangu. Yani basi watu watapata cha kuongea, watu wataongea vitu vingi, afu issue itaenda. Sasa kwa nini mnambania hivyo Marioo? Of course Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambaye ni mkubwa sana. Hizi bla bla ambazo nimepiga hapa ni chapua tu, kwa sababu nimeona hili jambo ni kama Marioo limemkaa kooni. So na wewe pia una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia sehemu ya comment kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, kwa sababu vita imekuwa ni kubwa sana. Marioo anatakiwa afike mbali, watu wampushi. Kuna baadhi ya watu wameshaanza kujiunda timu Marioo, kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Tuitegemee vita sasa ambayo itakuwa kati ya WCB na Marioo, kwa sababu mpaka sasa hivi unajua sijamuona Marioo akienda kufanya interview kuhusiana na albamu yake pale Wasafi TV, Wasafi Radio, Wasafi FM, sijaona kabisa. Lakini kwenye redio zingine kaenda Clouds na walikuwa wako naye bega kwa bega, kaenda EFM, kaenda pia Crown, ushaona. Kwa hiyo unaelewa kabisa kwamba hapa kuna vita ambayo inaendelea kutengenezwa. Haya yalikuwa ni maoni yangu mimi, and of course una nafasi ya kutoa maoni yako wewe mtazamaji wa Bongo Touch, na hii ni Bongo Touch. Nikukumbushe kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.